Waswahili husema usimdharau mnyonge kwa sura, kwani ndani ya mwonekano wa kawaida huweza kuficha nguvu ya ajabu, hali isiyotikisika na moyo usio na hofu. Katika mitaa ya Dar es Salaam alikulia msichana aliyependa michezo kuliko mapambo, viatu vya mpira kuliko hereni. Hapa ninamzungumzia Loveness Tarimo. Hili ni jina linalotikisa anga la afya na utimamu wa mwili Afrika Mashariki. Loveness alizaliwa Aprili 29, 1986 akiwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Akiwa mtoto tayari alionyesha upendo mkubwa kwa michezo, hasa mpira wa miguu. Hakuchelewa kujiunga na timu za wanawake jijini Dar es Salaam, ambapo alijitengenezea misingi wa uimara wa mwili na akili. Michezo ikawa shule yake ya nidhamu, nguvu na uthubutu. Baada ya muda, Loveness alijiunga rasmi kwenye dunia ya mazoezi ya viungo. Kazi yake katika mazoezi haikubadili tu muonekano wake, bali ilimjengea ujasiri wa kushinda katika mashindano ya kimataifa. Mwaka 2019 alitoa taji la Miss Fitness Tanzania na kuwa mwanamke wa kwanza kutizamwa kama bodybuilder halisi kwa hadhi ya kimataifa. Licha ya misuli yake mikubwa na sura isiyo ya kawaida kwa wanawake wengi, Loveness amekuwa mstari wa mbele kutetea jinsia yake. Ameeleza wazi, mimi ni mwanamke, sijawahi na sitawahi kubadili jinsia. Hili limekuwa somo la kujitambua kwa wengi wanaopambana na vigezo vya kijamii kuhusu urembo na jinsia. Kwa sasa Loveness ni mwalimu wa mazoezi katika hoteli moja maarufu jijini Dar es Salaam. Ratiba yake ni kali lakini thabiti: kuamka alfajiri, kufundisha wateja, kula vyakula vya afya na kujipa muda wa binafsi wa kufanya mazoezi yake binafsi. Mlo wake si wa kawaida: mayai 15 kwa kifungua kinywa, wali wa brown mchana na mkate wa brown usiku, yote kwa ajili ya kulinda afya ya misuli anayoipigania kwa jasho. Kinyume na mazoezi ya wengi, Loveness ana ndoto ya kawaida: kuolewa, kupata watoto na kuwa mama mwenye furaha. Anasema kuwa mwanamke hakuishii kwenye sura au sauti, bali katika moyo, utu na mapenzi ya ukweli. Wale wanaohisi hawatoshelezi vigezo vya kijamii ni alama ya kuwa mwanamke si lazima uvae blauzi ya hariri na lipstiki. Unaweza kuvaa gloves za mazoezi na kutikisa jukwaa kwa misuli, huku ukiwa na moyo wa dhahabu. Katika ulimwengu unaopenda kuwaweka watu kwenye maboksi, Loveness anasema kwa vitendo, ni bora nionekane wa tofauti kuliko kuishi na kuficha ukweli wangu. Na hii ni The Reminder, na mimi ni Rose Paul.